Kila Jumapili.
Sasa unakulaje? Maana zile haziliwi.
Haziliki. Ehe, utafuna ufanye utakavyofanya, lakini ufanyeje? Umeze yale madude.
Ndio adhabu alikuwa amekupatia.
Kila Jumapili. Jumapili ya kwanza alivyo akaondoka kwa hasira. Jumapili ya kwanza ilipofika sikwenda.
Na sasa hata ukienda unaenda unachukuaje? Unachukua kama nani?
Yaani unafanyaje fanyaje? Unaelewa, unawaza kwa sababu zile takataka ni takataka ambazo zinachukuliwa zinaenda kuhifadhiwa sehemu. Kweli imefika Jumapili sikwenda. Jumapili imeisha mpaka imeingia Jumatatu hivi, imefika kama saa 6 dakika 47 nimepigiwa simu duka limewaka moto, shoti imetokea dukani pamewaka moto.
Duka moja.
Duka moja limewaka moto. Na sio moto wa kitoto, moto umeunguza kila kitu.
Yaani vitu vinateketea.
Vitu vinateketea. Mimi napigiwa simu na natumiwa video. Vitu vinateketea. Umeona? Watu kuzimazima moto hakuna kilichookolewa hata hiki. Alafu sasa kwa nilivyokuwa nafanya kipindi kile store ilikuwepo hapo hapo dukani. Yaani ilifika sehemu nikapata zile dabo. Dukani chini, kwenye godown store. Kopa Mungu wa juu chini. Mzigo wa gharama. Umeona? Napiga ile simu nakata, na kata hivi simu nanyanyua macho namuona. Akaniambia Jumapili ijayo na usiende. Kila kitu kitaondoka kama kilivyokuja. Akili imetulia nawaza. Nawaza zile takataka naziwaza kwenye kichwa.
Kwanza unaendaje endaje?
Naendaje? Nitazichukuaje? Alafu hapo kwenda na kuzichukua mimi naweza nikajitoa ufahamu, nikatoka pale spidi kwenye dustbin, nikajifanya mimi nilidondosha hata pete kule, niliweka kitu nikadondosha. Nitazitafuna vipi? Jumatatu ikapita. Jumanne ikapita. Nipo na mwanangu tu sijamuelezea chochote, nikamwambia nenda kwako, rudi kwako, mimi nikabaki kwangu. Jamani, usiku wa kukufika kitu kibaya, siku zinaenda haraka.
Usiku wa deni unaambiwa ukawe
kukucha. Haukawi kukucha, siku zinaenda haraka. Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Jumapili imefika. Jumapili imefika mpaka imefika saa 9 mchana sijaenda kufanya lolote. Jumapili kumbuka inaisha saa 6 usiku. Hakuna ambalo lime
Matakataka ya hospitali yana madamu, mausaa.
Manini. Unaelewa eh? Sasa nikaanza kupagawa, najiuliza mimi naua watu nishindwe kula takataka. Mbona kama hii akili ya kijinga?
Kuna kaujasiri kalikuja.
Kana kuja hivi, upumbavu gani? Eh? Yaani wewe mimi nishindwe hichi kitu lakini kina ugumu wake. Kina ugumu wake. Unajua napoongea hapa naona kama mimi nafuata ganzi.
Yaani sio kitu chepesi.
Sio kitu chepesi.
Kubwa.
Kuna adhabu kubwa. Na ambao nimeambiwa paka watavolizia wao. Kwa kile kitendo cha kuvunja nini? Kuvunja sharti. He, imefika pia nazidi kwenda, imefika saa 4, imefika masaa hayo mawili. Kaenda kanunua pombe yangu, nikanunua juisi, nikashika hapa. Umeona? Tayari tayari. Nikawa nimeshikilia. Kiasi kwamba nikienda nikichukua ile nikila nampiga juisi, napiga na ile pombe na sikutulia kwa akili zangu. Nikasema sio kweli, kwa akili zangu hivi timamu siwezi. Nikapiga ile pombe, ni pombe kali, ni whisky kali. Nilivyoishika hivi sikushusha kama nusu. Kwa hiyo nimekaa hivi kwenye gari, niko pale hospitali naiona ile pale naiona, lakini kwenda nawaza, lakini akili ishaingia pombe. Nikatoka pale kilevilevi break kwenye dustbin na chakula chakula. Akaja akanifuata nesi, dada nini huko? Mbona ingiza mkono kwenye takataka? Nikamwambia mimi nilidondosha pete na hisi imeingia kwa pete yangu ya ndoa. He maskini, he hivi hivi na vile. Sasa nilivyo nini nini tayari nikawa nishachukua kiganja kimoja. Anakuja kuongea nikawa nishaingiza kwenye mfuko. Nikarudi nikaingia kwenye gari na zitakataka. Chafu kweli zinaoza, nyingine zinafunza, nisikufiche. Zinafunza funza kabisa, ni zile funza wale wadogo wadogo.
Yaani ni uchafu.
Ni uchafu wenyewe.
Ni vitu vya ajabu.
Nikaweka sehemu ya wazi, unajua funza akikaa sehemu ya wazi wakipata joto wanatawa,
wanajiachia.
Nikaona sio kweli, nikawa miminia miminia ile pombe kidogo itie starter pale.
Mchuzi mix kidogo.
Kidogo. Nikachukua ya kwanza nayafikisha hapa puani, narudi harufu. Kabana pua, zile pombe na yenyewe ina harufu kali, si spirit, alafu spirit inaua bakteria. Unaelewa? Yaani ile pombe ile inaua bakteria, lakini ingekuwa ni kama vodka au spirit hivi ndio ingekuwa nzuri, lakini ilikuwa ni whisky ambayo ina rangi kabisa. Basi nikashika pua kama kawaida, nikasema nimetoka pangapi mimi, ikipita leo nakula hasara nyingine nzuri tu hapo mjini. Hiki kitu siwezi kukifanya. Vitu yani inatokea tu janga, yani kuna vitu nitapata hasara afu sio kweli likotoka na memzika mama na hizi takataka kipi kina afadhali.
Basi ile roho ikanijia, unajua ile roho ikanijia kweli, mimi nikaingiza mdomoni nikaanza kung'ata, hazikatiki manake zinanata, uking'ata hazing'atiki. Zile za kumeza moja kwa moja, yani zile hazing'atiki. Yani hazing'atiki, unaelewa, na zinafanya meno yanasisimka, yani kama unakula kitu cha kitambaa cha kuteleza. Kwa hiyo nilivyoweka nikasukumia pombe nikameza, imefika hapa imekwama. Nikachukua ile juisi nzito weka, nikajivuruga dakika mwisho nisikie inahama inaingia wapi? Tumboni. Sasa pale chini kwenye gari kwenye dashboard pale sifunza tapakaa tapakaa. Kukata pale kutoa ile gari siwezi. Yaani kuna vifunza vingine vinafanyaje vinadondoka. Basi nikapata roho ya ujasiri, nikawasha isika ile vikawa vinadondoka chini na sigina sana kwa kama naanza kuwa mwenda wazimu, unaelewa eh?
Yaani kabisa ulikula kwa mara ya kwanza.
Ehe, nilikula kwa mara ya kwanza kwa sababu nilijua tu inaweza ikawa ajali nyingine isiwe ndogo kama ile.
Yani, kila ukifikiria unajiona kama utaenda kuingia kwenye umaskini.
Likatokea jambo Na yeye usikitaki, na ndo kilichofanya mimi juzi nimetoka kumpeleka mama Lindi.
Kitu ambacho ulikuwa
Ni umaskini na ukimbia. Kwa hiyo hichi kitu hichi hiki nikikishindwa hiki, hali yangu itakuwa sio nzuri. Ndo nikafanya hivyo. Kufanya hivyo ndo nikatoka pale, nakwambia gari bado funza funza na tapakaa tapakaa, nikaanza safari ya kurudi nyumbani. Kurudi nyumbani sasa hapo nimesema nikaangalie kweli mama yupo kule ndani au hayupo.
Hapo uko tungi.
Niko pombe, yani niko pombe afu naendesha gari. Unaelewa, natokea huku Palestina. Niko pombe, yani kichwa kina pombe vibaya. Kwanza huko njiani ninavyokosa kosa watu. Alafu ilikuwa siku mbaya Jumapili, walevi barabarani wanakuwa wengi. Yaani wewe unaona mwenzio yupo sawa, kumbe naye anakuona upo safi, kumbe nyote mmelewa madereva. Basi kuanguana nao sana. Yaani vile yani mpaka kufika nyumbani kimungu Mungu tu. Nimefika nikamkuta kijana wangu kakaa pale. Kaniambia mbona umebadilisha nani za password za kuingia kwako? Umeona?
Alikuwa amekaa nje pale.
Basi nikamwambia sijabadilisha. Tuingie, tukaingia. Akaniambia kwani umetoka wapi? Nikamwambia kanioshee gari yangu. Akaniambia nikaenda kukosha gari yako sasa hivi saa ngapi? Umeona ilikuwa kama saa 4. Akaniambia kwani kuna shida? Nikamwambia kanichukulie gari yangu kafanyaje? Kanioshe. Akaniambia kwani imekuwepo vipi? Akaenda akaichungulia, akaniambia mbona kwenye gari kuna funza, inakuwepo vipi? Umeona? Mimi sikutaka kumuelezea. Akanambia mimi nikaenda kuoga, nikaenda kubadilisha, nikaswaki, niliswaki, nitamani hata ulimi niunyofue huku tumboni wote niutoe niufue, alafu niufanyaje? Niuingize tena. Anajisikia vibaya, najisikia vibaya. Mtoto akaniambia twende wote. Mama twende wote huko sawa. Na saa hizo kumbuka kashaniweka. Umeona eh? Kaniambia twende wote. Kweli mimi nikaingia kwenye gari tukafika, kaniambia kwani imekuwaje? Nikamwambia nitakuhadisia. Umeona? Nitakuhadisia. Tumefika, tumepiga gari, imeoshwa fresh, imekaushwa, tumelipa pale. Kaniambia twende nikupeleke sehemu Nolasco. Ukafanyaje? Ukafurahi, upige pige. Leo nakupeleka sehemu za kiume. Ukaruke bata la kiume. Kweli nimefika kule nimechanganyikiwa, changanya kumzika mama, changanya matakataka nilokula, changanya pombe nilokunywa, akili imefanyaje?
Imewaka.
Imewaka sana. Anza kana mwanangu namwambia hizi hela wewe zione. Umeona ananilikodi. Si ushamfahamu?
Nishalewa.
Nishalewa vibaya mno, akili sina. Hizi hela zione.
Unaelekea kuropoka.
Naelekea kuropoka hivyo, yani niko dakika zile za mwisho mwisho. Lakini kama vile wanakukinga uongee kile kitu kile unataka kukisema. Ukifika pale unagota unarudi nyuma. Hizi hela hizi sina nini? Ukiuliza zione, unamalizia tu zione. Si ushanielewa? Kusema sisemi.
Basi baada ya pale tena ikawa ndo kama naendelea na ile adhabu tena nilopewa. Nikawa kwa kula ile mara ya kwanza, mara ya pili hivi kama nimekula mara tatu, nikawa nimeona kama ni hali ya kawaida. Nikasema kama siku ya kwanza nilikula hakuna kilichonifika, siku ya pili nimekula hakuna kilichonifika. Kwa hiyo siku ya tatu ikawa nimefanyaje? Yaani mara ya tatu Jumapili ya Jumapili ya pili. Siku mbili niliambiwa ni Jumapili, lakini zile siku zilizofuata niliambiwa ni kila siku. Basi na ilikuwa ndio tunakaribia kufika ile kafara ya tatu tuliambiwa ya nini, ya mtu yoyote ambayo itatokea pale kwenye tarehe 1 mwezi wa kwanza.
Siku ya sikukuu. Siku hiyo ya sikukuu.
Yani ile siku ya, yani ule usiku, yani isifike tarehe 2 kabla ile sadaka haijatolewa.
Okay.
Basi na mimi nikawa naendelea kufanya ile adhabu. Ilipofika akaniambia yule dada akaja akaniambia adhabu yako imeisha, hii adhabu imeisha kwa siku chache, ili ufanye kwanza ile kafara tunafanyaje unaotakiwa kuifanya. Kwa hiyo ujue wewe utakuwepo maeneo gani ya siku ili tuweze kupata hiyo kafara. Nikamwambia basi sawa. Ikawa imefika tarehe 31, usiku wa tarehe 1 ule ukawa umefika, kwa sababu niliambiwa isifike tarehe 2, sikuwa na haraka. Nilijua ile siku mwaka mpya ndio kama hivyo, siku inabadilika usiku saa 6. Mimi nilikuwa nyumbani nimepumzika, nikajua kabisa kesho yote mpaka ije ifike tarehe 2 ndio swala mimi nitakuwa nishalimaliza. Kweli siku ile ikafika asubuhi, kukawa kuna movement za hapa na pale, wengine wako hivi, na inakuwa ni usiku wa kelele kweli, watu wote wanasherekea mafataki nini, ni usiku unakuwaga una shamra shamra mjini. Ile siku mimi nilisherekea nyumbani, nilikuwa nakunywa pombe, lakini kitu kilichokuwa kimenipata pamoja na ile adhabu niliyoipata mimi, nilikuwa nikikaa na tamani kuendelea na mahusiano na yule mwanangu
ambaye ndiye amekusababishia matatizo.
Ehe, ambao ndo amesababisha matatizo. Hata ile siku ile nakumbuka tumbo liliniuma sana, yani tumbo liliniuma. Liliniuma so ile siku nikajiuliza labda ni kwa sababu nilikula pombe au nilikula vile vitu vichafu. Tumbo liliniuma, lilinisumbua kweli kweli. Yaani tumbo liliniuma mpaka na garagara chini, yani siwezi hata kunyanyuka, nipo na mwanangu. Umeona, na mwanangu alirudi kama saa, ule wa kike alirudi kama saa 9 hivi. Walimrudisha kaka zake, wengine walikuwa wameenda kwenye, walikuwa wanaendelea bado na shamra shamra za mwaka mpya. Nikamwambia ule mtoto kuendesha gari hawezi. Nikamwambia mpigie kaka yako simu aje anifuate mimi anipeleke hospitalini, tumbo linaniuma sana. Kweli lakini akananiambia saidi usiku na utakuwa washalewa, kama akija alafu akalewa tunakuendesha sasa hivi, na ukikamatwa na hii sikukuu hautoki mpaka sikukuu ziishe. Yaani ukikamatwa barabarani kwa kosa lolote au ukipelekwa polisi hautoki mpaka sikukuu zifanyeje ziishe. Lakini mimi nalalamika na garagara chini, tumbo linaniuma, tumbo linaniuma kama roho ataka kunitoka.
Alikuwa la kawaida tumbo.
Yaani ilikuwa sio la kawaida, yani tumbo linaniuma, tumbo linaniuma kweli kweli. Kila nikijaribu kufanya hivi hamna, tumbo linaniuma, tumbo linaniuma, siwezi kunywa hata kidonge kwa sababu nilikunywa pombe. Basi walipokuja kukuta zile miss call ilikuwa kama saa 12 kasoro. Ndo anakuja pale, anafanyaje? Beli nalia mle ndani, tunaenda kufungua, mtoto anaenda kufungua mlango. Kwenda kufungua mlango kaja yule ule mvulana. Kamwambia umenipigia simu muda mrefu, lakini mimi simu niliacha kwenye gari kwa hofu ya kuipoteza, nilikuwa nasherehekea mwaka mpya. Ambao ndio ilikuwa mwaka mpya wa kuingilia 2000 na ngapi? 2022. Basi akaniambia kwani mama unasumbuliwa na nini? Nikamwambia tumbo linaniuma, mimi nitaka nipeleke hospitali. Akaniambia wewe umefanyaje? Au wewe umekunywa pombe bila kula chakula? Nikamwambia eti itakuwa hivyo. Mimi sikumwambia, yani ile swali lingine mimi sikuliongea, kumbuka. Nikamwambia eti itakuwa hivyo, labda nilikula alafu sikufanyaje, nilikunywa pombe alafu sikula, labda vidonda vya tumbo vinanishika. Akaniambia mama, unapata mawazo, tufanyeje, tunyanyuke tuende hospitali. Sasa mimi nilivyokuwa nimevaa nguo yangu kidogo ilikuwa safi kistaarabu, sijajistiri. Nakumbuka mimi nakaa na binti yangu peke yangu, nilikuwa nimevaa kidogo ovyo.
Okay.
Basi yule binti yangu tena akaambiwa nenda kamtafutie mama nguo ya kuvaa, kaenda akanitafutia kijora. Kile kijora mimi nikamwambia tu usi nini, hakuna haja ya kukinyoosha hiyo nguo, mimi nipe. Yaani mimi naongea maneno hayo ni kwamba nimezidiwa kiasi kwamba hata kuvua nguo kubadilisha mwenyewe siwezi. Pale mtoto tena na kaka yake ikabidi wanisaidie mimi kunivua nguo kunibadilisha. Yule pale mvulana alikuwa kama nilivyokuambia kwamba alikuwa anafanya mazoezi pamoja na umbo lake na nini, alikuwa mkubwa, mimi aliweza kunibeba. Kanibeba mpaka kwenye lifti. Kwenye lifti ndio tumeshuka pale mpaka tumeingia chini, tumechukua gari, safari inaelekea hospitalini, tupo mimi na yeye na yule binti yangu. Yaani hali ipo mbaya, naona yaani nakiona kifo hiki hapa kinanijia. Lakini mimi kwa ninavyofikiria kwenye akili yangu mimi napata kuna akili inanijia ni vile vile mimi nilivyokula. Ile sio kawaida, ni tumbo kuniuma vile. Mimi nilikula vitu vichafu ndio vya nzuri sasa muda ule.
Okay.
Basi tukaenda mpaka hospitali fulani iliokuwepo jirani kule Masaki. Nilivyofika pale nalalamika tumbo linaniuma, ukiangalia nimekunywa pombe. Basi akaniambia ulikula? Nikamwambia "Ah, kumbuka si nishaongopa toka kule nyumbani kwamba nilikunywa pombe, nilikuwepo sijala bado. Na hakuna aliokuwepo na mimi nyumbani ile siku, mimi sikutoka kabisa." Aka daktari akaniambia ndio hivyo umekunywa pombe hapo, inabidi tukufanyaje, tukuwekee drip. Akawa wameniwekea madrip kwa sababu nilikuwepo nishaanza kutapika, ninatapika vibaya vibaya hadi nguvu zaniishia kabisa, na kutembea vile siwezi, nimelegea hatari hatari.
I see.
Ehe, basi nikawekewa majibu pale wenyewe wanavyojua, vidonge sikupewa wala sindano sikuchomwa, niliwekewa sikuchomwa eti sindano sijui antibiotic wala nini wala sikupatiwa. Niliwekewa madripu yao pale, sijui ikawepo vipi. Mimi nakumbuka kama sijui nilizimia, sijui ndo nilipata fueni nikalala, sikumbuki, lakini tumbo lilikuwepo linaniuma vile vile. Lakini anaambia hatuwezi kukuchoma sindano ya maumivu, wewe pombe umekunywa. Kwa hilo tumbo niligaragara nalo tumbo mpaka yani ukilishika tumbo kwa juu linachemka kama mtu anaumwa homa ile ya matonsils, unajua inavyokuwa inaumiza. Ndivyo tumbo lilivyokuwa linachemka. Kidogo nikitapika nasikia afueni. Hasa pale ndo sikumbuki kama nilikuwa nimechoka sana na maumivu ama ni kitu gani kilikuwa kimenitokea, lakini nakumbuka kuna hali fulani hivi ya kulala mimi ilinipata.
Okay.
Na kuja kwa kupata fahamu ni kama saa 4 asubuhi. Pale nilikuwepo hivyo tena hivyo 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 hivyo, mijipu, naamka naenda nakojoa, narudi, naamka nakojoa, narudi, nilikuwa nakojoa ovyo ovyo. Mpaka nikamwambia daktari, mimi nimechoka kwenda kukojoa tena. Ah, nakuja kupambazuka nilikuwepo saa 4 asubuhi pale, akaniambia sasa inabidi sasa hivi ndo tufanyeje, majibu yako hapa yalitoka, tumekupima hapa, tumekufanyia hivi na vile, wewe unafanyaje, una bakteria tumboni.
Okay, direct ni zile takataka sasa.
Ehe, wataalamu wenyewe wanavyosema una bakteria. Basi nikawa nimeambiwa sasa inabidi tukuandikie sindano hapa, inabidi wewe ulazwe tena. Ulazwe hapa, una sindano za siku 3, alafu tumfanye tena vipimo kwa sababu hao bakteria wanaokusumbua au maradhi yanakusumbua makubwa. Umeona, kwa sababu pale nilipokuwa naharisha natapika, naharisha natapika mpaka nguvu zaniishia. Nikamwambia daktari, sikiliza, mimi leo nitaondoka, alafu nitakuja tufanyao matibabu. Kwa sababu mimi najua sina swala langu natakiwa nilifanyie.
Ukilazwa tena mambo yatasimama.
Mambo nikilazwa tena pale swala litakuwepo, ule mtihani mimi nitashinda kuufanya. Nitakaposhinda ule mtihani nitapewa tena nini adhabu nyingine. Daktari akaniambia sio kweli, hata nguvu una na kweli hata nguvu ya kusimama nilikuwa sina ya kupesuka. Akaniambia huwezi kuondoka, huwezi kuondoka kama hivyo, wewe bado unaumwa. Ukienda ukizidiwa huko nikakupata la kukupata, atauliza daktari alokuruhusu na hali yako, daktari wa sehemu gani? Nikamwambia daktari, mimi naenda, kuna swala nenda kulifanya la muhimu kweli, ningemaliza kulifanya hilo swala na kurudia. Tena akasema mbona umekuwa mkorofi kama hivyo? Nikamwambia mimi naenda dokta, nitarudi. Tumbo si langu le mwenyewe la nitesa mimi, nitarudi. Basi nilivyombembeleza bembeleza pale, nilivyombembeleza pale akaniambia nenda, lakini ufanyeje, urudi, lazima upate hii nini hii tiba.